Kwa nini waganga wanahusishwa kwenye ngoma za Kisukuma?
Waganga wanahusishwa kwa sababu toka enzi za mababu zetu ilikuwa inatambulika kwamba mganga ananyosha njia na anakukumbusha mila yako ulikotoka.
Wabeja babaje mukonipendekeza ni kamati ya bugeni. Wabeja babaje mukonipendekeza ni kamati ya bugeni. Ya bugeni.
Mtazamaji wa ITEMO TV, kama ambavyo unafahamu, sisi huwa tunakutana kila siku za Jumamosi hapa ITEMO TV kwenye chaneli yako pendwa, kama ambavyo unafahamu. Dondosha komenti yako hapa chini, lakini pia unaweza ukasubscribe iwe mmoja kati ya wanafamilia wa ITEMO TV. Tuko na msanii wa ngoma za Kisukuma anakwenda kwa jina la Ndama Yape. Mambo vipi?
Shwari shwari shwari, habari mno?
Uko vizuri?
Poa mno, niko good.
Uko vizuri? Sasa hawa wanaotutazama ili waweze kuamini kile ambacho nimewaambia kwamba wewe ni msanii wa ngoma za Kisukuma, twende nayo.
Naamini lole holo shiko tukwigesha tufurahie maisha. Naamini lole holo shiko tukwigesha tufurahie maisha. Amateso na shida tukubitaga lole olushiko galabita. Mateso na shida tukubitaga lole olushiko galashila. Ekeni tumela juhudi na pambane nalapandika elisaberiene lele zamzam buli mwene na buhangwa bokwe.
Bwana, huyu ni Ndama Yape kama ambavyo nimekujuza mwanzo, ni msanii mzuri kabisa wa ngoma za asili. Naamini umeziona vocal pia zimetulia kwa uzuri wa kupendeza mno. Itemo Itemo ndo jina langu, niko na mwamba Ndama Yape. Tuko tuna share mastori mawili matatu kuhusiana na ngoma zetu za Kisukuma. Kwa nini waganga wanahusishwa kwenye ngoma za Kisukuma?
Waganga wanahusishwa kwa sababu toka enzi za mababu zetu ilikuwa inatambulika kwamba mganga ananyosha njia na anakukumbusha mila yako ulikotoka, kwa sababu tunasahau vitu fulani fulani ambavyo vinaweza vikatufanya tukanyosha mambo yetu. Lakini mganga kwa msanii pia ni mtu ambaye anatoa mwongozo maana wao wanalala na anaota kipi ambacho kinatendeka kesho, na mganga ana thamani, ila kuna watu hawajui thamani ya mganga.
Unataka kuniambia kwamba hatuwezi kupata msanii bila mganga?
Unaweza kupata msanii bila mganga kwa sababu kile ni kipaji cha mtu binafsi.
Sasa mganga sio hapa.
Mganga anahusishwa kwa sababu msanii anapotaka kutoka kwenda show, kuna sehemu ambazo unaweza ukaenda show, show zako zikiwa zinagoma, unakomea hata 10,000 na nyimbo unaimba kabisa tena kali, ila unakomea 10,000, 5,000 na watu nyimbo wanazisikiliza mitaani.
Naam.
Lakini kumbe mganga kuna sehemu ambayo anakukumbusha kwamba kuna sehemu ambayo ulisahau, ulitakiwa upanyoshe. Pengine unaweza ukaambia kwenda kufagia tu kwenye makaburi ya babu yako, ukaenda kufagia na ukaomba, babu, nyinyi mlikuwa ni mamalenga wa ngoma za jadi, hamkuwahi kushindwa. Nyinyi mlikumbuka mila na desturi, asili yetu sisi. Kwa hiyo unafagia pale, unaenda kupiga kasho, unashangaa kasho kanang'aa.
Wewe una mganga au hauna mganga?
Mimi mwenyewe mganga na mganga ninaye pia. Kwa hiyo kuwa mganga na mganga ninaye, namaanisha mimi nimeamua kuifuata mila na desturi yetu, kwa sababu mimi nilitoka kwenye chimbuko la machifu, yaani la watemi wa zamani.
Sawa. Maproducer wanahusikaje kwenye kumfanya msanii awake kwenye game au awe chini kwenye game? Producer anahusikaje kwenye kumfanya msanii awe maarufu?
Producer, yaani naweza kusema mimi kwa binafsi, producer ni msanii mwenyewe anayeimba.
Naam.
Producer yeye anapiga mziki kutokana na wewe msanii unavyoimba, ndipo anapohusika.
Kwa unataka kuniweka sawa kwamba producer hahusiki kwenye kumtoa msanii.
Yaani producer hahusiki kumtoa msanii.
Msanii anajitoa mwenyewe.
Msanii anajitoa mwenyewe kutokana na nyimbo zake anazoimba zenye mashiko.
Kwa nini wasanii mnahama studio kwamba producer yule anazingua?
Hapana, kuhama studio ni kutokana na msanii mwenyewe anataka kaimbie kwenye studio fulani iliyo, yaani kuna sehemu ambapo msanii fulani alitoka. Yaani ameshindwa kuangalia kipaji chake kwamba yeye, mimi ninaimba kweli na nyimbo ninatoka, halafu ni nyota ya mtu kutoka. Msanii anaweza akaenda kwenye studio ambayo imeanza leo na akatoka.
Wabeja babaje mukonipendekeza ni kamati ya bugeni. Wabeja babaje mukonipendekeza ni kamati ya bugeni. Nimbile habugeni butale hamita orusaunga. Nimbile habugeni butale Mida olusaunga.
Kuhama studio ni kutokana na msanii mwenyewe anataka kaimbie kwenye studio fulani iliyo, yaani kuna sehemu ambapo msanii fulani alitoka. Yaani ameshindwa kuangalia kipaji chake kwamba yeye, mimi ninaimba kweli na nyimbo ninatoka, halafu ni nyota ya mtu kutoka. Msanii anaweza akaenda kwenye studio ambayo imeanza leo na akatoka, ila ni yeye mwenyewe nyota yake.
Mtazamaji, huyu ni Ndama Yape. Kama ambavyo tumekujuza, hii ni ITEMO TV. Tuna muda mfupi na tutapata muda pia tukae tupate maswali mengi kuhusiana na sanaa yetu ya ngoma za Kisukuma. Anatujuza producer hahusiki kwenye kumtoa msanii, ila ni wewe msanii ambaye unatakiwa ujitafute na ujue ni wapi ukaimbe, na unaweza kudumu hapo hapo kwenye studio moja na ukafanya poa. Anasema Ndama Yape. Siamini sana kwenye hichi kitu kwa sababu wanahamahama huku wanalalamika kwamba producer ananibania. Mheshimiwa, wapigaji wa vinanda wanahusikaje kwenye kumtoa msanii?
Mpigaji wa kinanda yeye anapiga kutokana na wewe msanii. Yaani mimi narudia pale pale. Yaani wewe msanii unayeimba, biti anayogonga producer anagonga biti kutokana na ulivyoimba. Yaani hata ukikohoa, producer anapiga kutokana na ulivyokohoa.
Unawaambiaje watazamaji ambao wanatufuatilia hivi sasa?
Mimi nachowaambia tu waendelee kutusupport. Pia waingie YouTube, watafute nyimbo za Ndama Yape.
Ni ngoma ngapi mpya ambazo zitakuwa hewani mwaka huu?
Nataka nitambulishe ngoma moja ambayo ina ujumbe hasa, ila nategemea kuishuti baada ya miezi 2.
Unaweza ukatuibia kipande kwenye hiyo ngoma?
Hivyo butolwa boshikweji abile byashala nulu butoji boshikweji gobile nkataba bakema balitola ikaya jitulamaga bayanda balitola ikaya jitulamaga wiki ibili myeji ibili myaka ibili kaya yacha namofunya na mali jako na bugeni uwita
Huyu ni Ndama Yape, ITEMO TV ndo hii hapa. Itemo Itemo ndo jina langu. Tukutane Jumamosi. Nikutakie siku njema.
hala.
Angelino tizigwa ya malinzi. Angelino tizigwa ya malinzi. Kaya jiji ng'winhagwa na babyile, shitale ng'wisimamie.